Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Sasa nadhani tumefika mahali tutafute njia tusiendelee na utaratibu huu. Lakini ninavyoona, ukiona mjadala wote uliofanywa tangu 2019 mpaka sasa na imani iliyokuwapo kwamba uchaguzi wa mwaka huu hautafanana na ule wa 2019, lakini ukatokea matokeo yake ni vile vile. Uchaguzi wa mwaka kesho, kama tusipochukua hatua upo, utakuwa kama huu uliopita. Kwa nini? Tume itakayosimamia uchaguzi wa mwaka kesho ni ile ile iliyosimamia uchaguzi wa 2020. Maana sioni dalili, pamoja na sheria kupitishwa kwamba uwe na tume tofauti, sioni dalili kama tume hiyo itaanzishwa kabla ya uchaguzi. Kwa hiyo ni tume hii itakayoendesha uchaguzi wa mwaka kesho. Watakaosimamia ni wale wale ambao wako chini ya TAMISEMI. Uongozi wa kisiasa ni ule ule ndani ya TAMISEMI. Sioni kama hawakusikiliza haya yaliyosemwa katika kipindi chote, wakarudia yale ya zamani, hata mwaka kesho watafanya vile vile. Tutakuta watu wanainguliwa wengi tu, tutakuta kura za bandia na mengine yanayofanywa. Tukifanya hivyo, tunaweza kufikia hali iliyotokea Zanzibar. Sasa ni lazima kama taifa tuone nini tunaweza kufanya katika kipindi hiki, haya yasiendelee. Moja ni kumwomba Rais kwa kweli achukue hatua kubwa. Haya matatizo tuliyonayo kwa kiwango kikubwa yalitokana na awamu ya tano. Rais Samia alipoingia alirithi yale matatizo, lakini alikuwa na courage ya kufanya mabadiliko. Yeye ndiye alianzisha mazungumzo kati ya CCM na vyama vingine ili tufikie mwafaka, mpaka akaleta 4R. Haikuwa kazi rahisi, lakini akaweza kukubaliana na ushauri, akaondoa kizuizi kile cha kuzuia mikutano ya siasa, kuzuia maandamano na pia hata vyombo vya habari. Akalegeza masharti, kukawa na uhuru. Watu walikuwa naogopa, wakawa na uhuru. Ni kazi nzuri sana aliyoifanya rais. Hakuishia hapo, aliendelea na mazungumzo mpaka ikafika mahali akasema, nadhani wamefika mahali sasa wataunda chombo ambacho kitashauri ili tuje tumalize matatizo yale ya katiba. Alisema kwenye mkutano wake wa mwisho na vyama vya siasa.
Watu wakangojea chombo kile kiuzwe. Badala yake ikatokea kwamba wanasema haiwezi kufanyika mpaka itolewe elimu ya katiba kwa wananchi. Mpaka sasa sijaona elimu hiyo inatolewa. Nadhani ilikuwa ni mbinu ya kuzuia kuendelea na kile alichokuwa akifanya rais. Aliona maeneo mengine, nimetaja hilo la vyombo vya ulinzi na usalama. Aliona aunde tume, akaunda tume ya haki jinai. Aliona wananchi walivyokuwa wakisumbuliwa mambo ya kodi, akaunda tume ya kuangalia mambo ya kodi. Hata mahusiano yetu na nje, aliunda tume kuangalia sera yetu ya mambo ya nje. Unajua kipindi kile yalitokea mengi, maamuzi yalitokea mengi, na matokeo yake tumepata hasara kubwa sana. Mali yetu huko nje imeshikwa, tumeshtakiwa mara nyingi kwa maamuzi yake. Amefanya hivi, alikuwa anakwenda vizuri, tufikie maamuzi. Sasa hii imetokea, imeturudisha nyuma, imeturudisha nyuma. Mimi nafikiri pamoja na hali ngumu, bado rais anaweza kusaidia. Pili ni vyama vya siasa. Vyama vya siasa tunaweza kusikilizana?
Kamera zita basi.
Vyama vya siasa sasa hivi uhusiano sio mzuri. Ninaposema kuna watu wamekata tamaa, kuna watu wana uadui, kuna watu wana chuki, hawaaminiani. Lakini muhimu vyama vya siasa viangalie maslahi ya taifa badala ya kuangalia maslahi yao peke yao, na wafanye juhudi. Itakuwa ngumu kuaminiana, kuzungumza bado. Asema lazima tuzungumze, tupate mwafaka, tuepushe haya mambo. CCM kwa kuwa imeonyesha kupitia katibu mkuu wake kwamba haikubaliani na mambo haya mengine yaliyotokea. Mimi na hakika CCM haikubaliani na kuingua kiholela, haikubaliani na kura bandia, haikubaliani na vurugu yoyote ile. Lakini katika uchaguzi huu tumepoteza maisha ya watu. Haikubaliani na matumizi ya vyombo vya dola kama vinavyotumika sasa. Sasa na wenyewe waende wakae, waamue, na wana uwezo, wanaweza na wana rasilimali watu mle, na hasa wale viongozi wastaafu wa chama. Bahati nzuri kwenye katiba ya CCM kuna kikao rasmi cha viongozi wastaafu wa chama, wote wale ambao wamekuwa wenye viti, wote wale ambao wamekuwa makamu mwenye viti, wana nafasi yao kama kikao cha kitaifa. Wanaweza kukutana wakiona kuna tatizo, wakakutana wakaweza kushauri chama.